Mtazamaji, sasa hivi tukiwa mitaani kuja kupiga story na wana. Leo siku ya leo siku nzuri sana, sidhani siku ya majonzi ambayo kijana wetu mpendwa, mpenzi mtazamaji, leo siku hiyo anatuacha. Sijui mnasikiaje, sijui mtamuoje, mengi sasa tutataka kuongea kutoka kwake. Na mambo vipi?
Safi.
Siku ya leo umedamshi sana, hapa shindwa kuelewa, sijui kulikoni. Unaweza ukaniambia
Mimi naondoka leo, lakini
unaondoka unaelekea wapi? Wapi?
mimi naenda Ulaya.
Unaenda Marekani yani. Unaenda Marekani, bwana, unajua siku unaenda Marekani wewe ni mtazamaji, watu wanasikitika sana kuwaacha. Unawateja mashabiki zako ovyo.
Hata mimi nasikitika sana kuacha hata leo karibu na mimi.
Kwa nini usiache tu siende zako?
Hamna, siwezi kuacha watu walio karibu na mimi hapa hapa hivi.
Unajua wewe unasikitika watu unasikitika watu wako karibu na wewe kuondoka. Kwa nini usiache zako kabaki tu?
Hamna, siwezi kuacha watu ambao nilio nao karibu sana. Unajua mimi nasikitika sana, mimi nawapenda sana.
Unawapenda sana. Sasa ndio wasubiri bwana. Mimi siondoki zangu kwa sababu watu wangu nawapenda, maana siondoki nipo nao karibu. Unaona hata leo brother Dingo ipo hapa. Na yeye anasikitika sana. Umepokeaje safari ya mwenzako kwanza?
Mimi nitaweza sema safari njema. Rafiki yangu Andrea ametuacha kwa upweke, ametuacha kwa huzuni, ila tunamwombea Mungu awajalie huko endapo.
Ila yeye kasema anasikitika sana kuondoka. Na mwenyewe tumwambie tu abaki zake.
Yeye kwenda Marekani ndio vizuri, kwa sababu tutapata faida nyingi alivyoagiza.
Kwa hiyo akienda kule kuna faida ambazo utazipata.
Tuna faida nyingi tu, kama ataweka ukweli wake ndani ya roho yake basi tutazipata.
Bwana. Dingo akasema kuna faida nyingi ukienda kule na wewe unasikitika sana kuacha ndugu zako. Bwana, kuna faida zipi utawafanyizia ndugu zako kule?
Hapa mimi ambacho nitawafanyizia ni kwamba nina ahadi kwanza kwa Uncle Dingo.
Utamnunulia gari.
Ni siri sisi wawili, sio?
Si unasema tu na usiri wenyewe tunageuka kwanza hivi. Si wenyewe unasema.
Sikiliza, mimi ni siri yangu mimi na Uncle Dingo nilichomwahidiaga siku moja. Unakumbuka?
Bwana, unataka kutuambia kwa hili nini?
Siri yako.
Sasa tuambie tujue.
Mpaka peleleza mpaka mama ile ndani moto. Ni siri yangu mimi na wewe.
Unajua ni unataka useme tujue bwana. Kitu kinachofanyiwa ifanyiwa.
Sitaongea. Wewe mpaka mama ngombe tena mama mpaka sio vitenda mji.
Ni bo atenda bwana Andrea ile tusiri na kama ile tusiri mwenyewe ile siri ni wako untema na ngini wabwelwa nibe na tulia tulia no kabia eta itu itokanya kadashi eta twabone byose bile bile byangini ila etu nimo takibwela bwana Andrea awo ne Marekani amanye Mungu anji sali kanisa pale uboba muntu wa bino bino hata kama ati unsani anaba lakini ayo manye Mungu.
Kwa hiyo una
Bwana Andrea akienda Marekani aende kumjua Mungu ndio kitu cha maana. Mungu hajakataa mtu kufanya kazi za afanye kazi za usanii kule Marekani, ila tuweze kuziona na tuweze kupata manufaa yote ya faida ambayo ataenda kufanya kule Marekani. Hiyo tu ndio ambayo nitaweza kumuigiza Bwana Andrea tarehe 13 leo za mwezi wa 3 2024. Bwana Andrea asiende kuwa muongo kule Marekani.
Umesikia nilikwambia?
Aende kuwa mtu mzuri tu.
Hivyo wanasema ni kweli, lakini sio kila mtu ambaye roho ya hivyo.
Umesikia nilikwambia? Kwa hiyo roho yako ikoje?
Mtu ambaye anafanya matendo kama ni mnafiki, lakini mimi sio na roho kinafiki.
Kwa hiyo sio mnafiki.
Mimi sio mnafiki, najielewa sana. Na
Kwa hiyo ukienda Marekani utaenda kumfuata Mungu na matendo yako yatakuwa ni mazuri. Sio kwanza hivi.
mimi hapa nikifika Marekani
Wewe umedamshiwa, eh? Wazungu watapelekewa moto.
Wazungu
Eh? Wazungu moto.
moto gani? Moto gani bwana?
Mimi sielewi maana umeonyesha vitu hapo moto.
Kitu mwake kitu mwake mwake.
Wazungu hao.
Mimi na
Mwaki mwaki vitu gani tuambie kwanza? Vitu gani mwaki mwaki?
leta huko mtoto na mimi nikumbuka wote wanusha kwa mtango mmoja.
Vitu gani mwaki mwaki kwanza? Usiache kwenda sasa kama unamkumbuka, siache zako baki nayo. Baki zako. Sasa tusende mbali maana muda unaenda, muda unatupa mkono. Unaacha na waambie, unawapa hamasa gani watazamaji zako baada ya wewe kwenda, kazi yako itaendelea au ndio mwisho wa kazi yako?
Mimi hapa kazi yangu imeishia hapa, lakini huko napoenda inaendelea,
Kwa hiyo unapoenda kazi itaendelea.
itaendelea na sio tena hivi au uimbaji, ila nitakuwa nafanya kazi nyingine tu, lakini uimbaji sitoacha, lakini nitakuwa nakumbuka sana Afrika, nitapenda sana Afrika sana.
Wazungu moto. Okay, mpenzi mtazamaji, sasa tufikie maeneo yetu, tumefunga kipindi chetu tukiwa hapa nyuma kamera ni Justin, hapa ni Luva Mabrand.